Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mchezaji wa Young Africans Pacome Zouzoua kuumia kwenye mchezo dhidi ya Azam FC akashindwa kuendelea kwenye mchezo huo akatolewa. Sasa taarifa njema ni kwamba kwa mara ya pili tena anaitwa kwenye kikosi cha Ivory Coast. Kumbuka kile ambacho kilicheza michuano ya AFCON, aliitwa kwenye kikosi cha awali, baadaye baada ya kuchuja majina akaja akatolewa. Kwa mara nyingine sasa ameitwa na tunathibitisha kuwa Pacome Zouzoua ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast kuchukua nafasi ya Ibrahim Sangare baada ya kupata majeraha. Pacome atakuwa sehemu ya wachezaji wa Ivory Coast watakaocheza mechi za kirafiki. Wachezaji wengine walioongezwa ni Emmanuel Agabadan, Pacome Zouzoua na Kada Kadel watachukua nafasi za Evan Ndika, Seko Fofana na Ibrahim Sangare waliopata majeruhi. Kwa hiyo baada ya nyota hao kupata majeraha, imekuwa nafasi tena kwa mwamba Pacome Zouzoua kupata nafasi kwenda kulitumikia timu yake ya taifa ya Ivory Coast, na ni kwa mara nyingine tena wananchi wanatoa mchezaji huyu anakwenda kuongeza idadi kwa wachezaji ambao wameitwa timu zao za taifa na kufikia idadi ya wachezaji 9 wa kikosi cha kwanza cha Young Africans, na wanatarajia kurejea kuanzia tarehe 27 ya mwezi wa tatu. Kumbuka ni siku 3 kabla ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, ni siku 2 kabla ya mechi ya Simba Sports Club ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kutoka Misri. Je, kwa namna ratiba hii ambavyo imekaa, kuna athari kwa hivi vilabu ambavyo vina michezo ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutoa wachezaji wao wengi zaidi kwenda kushiriki michuano hiyo, na vipi wakapata majeruhi mengine ambayo yatawafanya waweze kukosa michezo hiyo? Kikubwa, mashabiki wa hizi timu ambazo zote zinashiriki robo finali wanapaswa kuwa na dua, wanapaswa kuombea wachezaji wao ili waweze kuwa salama salimini na kurejea kwenye vikosi vyao wakiwa wazima wa afya. La sivyo, ukiangalia kwenye kikosi cha Young Africans wachezaji 9 wote ni squad ya first 11 ambao huwa wanaanza kwenye kikosi cha Young Africans wanaondoka. Kwa hiyo kama wakitokea majeruhi, basi itakuwa ni pigo kubwa mno kuelekea mchezo huo unaofuata. Wachezaji wa Simba vile vile ni wakati sahihi wa mashabiki wanachama kuwaombea na kuwapigia dua wachezaji wao ili waweze kurejea wakiwa salama, waweze kuwasaidia kwenye michuano ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mamelodi Sundowns wachezaji wao watatu wao walisema wako majeruhi, baada ya kikosi kuitwa wamerejea mazoezini. Hizi huenda ikawa ni mbinu na njia sahihi za kuepuka wachezaji kuitwa kwenye kwenda kucheza hizi mechi za kirafiki ambazo hazina faida kubwa kama michezo ambayo timu na vilabu vina umuhimu na uhitaji wa wachezaji wao, kwa sababu wachezaji ni wengi wanaweza kulitumikia taifa, lakini wachezaji ni wachache ambao wanaweza kuichezea klabu.